Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Emma Wanjiru, nimetoka Nairobi. Nafurahia wakati pastor alikuwa anatufunza mambo na mpango wa kando. Akasema atatuma kunguni kwa nyumba. Kunguni zilijaa kwa nyumba, watoto wakuwa wanakuliwa, nilikuwa nakuliwa peke yangu. Sasa mimi nikasema, mimi nitasema aje?
Oh.
Na kweli kumbe pastor anasema kitu ya ukweli. Nilihaibika nikasema mimi nitatafuta niende baka nikatafute Pastor Ezekiel, na nikasema na ukimuona kweli ananitumia kunguni, na alisema mchezo, na kweli ilikuwa inanikula. Nikilala kwa kiti zinanifuata kwa kiti.
Ulikuwa mpango wa kando. Wakulwe, wakulwe.
Tusamehe Pastor, tumejielewa. Tumejielewa na ndio nimetoka kwa
Umesamehewa, hutawahi na kunguni tena.
Alafu katika mafunzo yako wakati ulisema watoto wa mpango ya kando, ile madhara wanakuanga nayo baadaye kwa sababu ni watoto wa mpango ya kando. Nikafuatilia mafunzo yako nikasema ni baka nitafute Pastor Ezekiel kwenye yako niweze kukomboresha watoto wangu, sababu watoto wangu wasikuwe watoto bure. Ndio nimejileta niweze kuvunja madhabahu watoto wangu wakombolewe.
Tumpe Yesu makofi mazuri.
Pastor,
Mami, unatoka wapi?
mimi natoka Nairobi, mahali kunaitwa Ngara.
Oh, siku ile nikituma kunguni Nairobi ulikuwa unatazama.
Kulikuwa asubuhi na ukasema tupigwe saa 9 ya usiku, ni kutoka tu nilitoka nje.
Mpe microphone, mpe microphone, waachie microphone, mwache.
Hata wakati nilikuona asubuhi, guy.
Ngoja mami, ngoja. Ngoja, ngoja tuanze.
Pastor, kwanza kulikuwa Januari, wacha nianze ushuhuda kukiwa Januari 3.
Ngoja tuanze na hii.
Tuanze na ya Januari kwanza ndio uone Mungu vile anakuwa ni Mungu wa Ezekiel. Kulikuwa Januari 3 kufungulia TV, nilikuwa naenda kwa Inooro, ikajileta hii TV. Kulikuwa saa 9 na kitu. Nikapata Pastor Sara saa ile anaomba maombi. Nikasema hii nayo ni gani? Nikafuatilia, nikaizima. Asubuhi nikienda kuweka Inooro, ikajibadilisha namba ya Inooro, ikajileta hii 77 yenye huwa naona hadi wa leo. Sasa kukiwa tarehe 10, watoto nikapata wanaona jioni vile wametoka shule, nikawauliza nani amewaambia mfungulie hiyo kipindi? Na tuliambiwa hao watu ni wale wa devil worshiper wanachukuanga watoto wa watu. Mtoto wangu msichana huyo wa huyo baba kaniambia, mam, huyu mtu aliombea mtoto na huyo mtoto akatolewa mapepo, mtoto wa shule na akarudi shule. Na haya nikasema kweli, wacha tufuatilie. Hiyo hiyo usiku watoto wakasema wataki kukula, nikaekelea mihogo, nikaweka Inooro mimi nione ule nani wale Wahindi huwa wanaoneshana kipindi ya Kikuyu. Mtoto akatoa akaweka hii. Nikashikwa na usingizi, watoto wakashikwa na usingizi. Hii ni uraifu kaendelea tu, kumbe tumesahau mihogo kwa jiko, sufuria imewaka iko kwa gas. Tuliokoka hiyo kifo Pastor Ezekiel juu yako, tuliacha New Life. Nikasukia watu wanasema kuna moto, tukaokoka hapo kwa hiyo moto. Tangu siku hiyo nikaanza kukufuatilia, nikaona unachora kutoka watoto wa
Yaani uliwatch session mpaka muogo ikaungua.
nikasahau hiyo shetani hakutaka ni watch, nililala nikasikia jirani akisema kuna ungua. Kushuka chini kumbe sufuria imekuwa nyeusi, mihogo zimekuwa nyeusi. Na sipikangi mihogo, watoto walikataa kukula, mimi nikaekelea mihogo. Mimi sitawahi cheza na madhabahu ya Mungu kwa sababu Pastor Ezekiel jana usiku kiombea mama alikuwa amevura macho na mwingine alikuwa na scratch 2. Na sitembeangi juu ya mgongo na kuvura miguu. Nilisema Pastor alisema kikurushia nini unakataa kuchukua. Wakati uliambia mama achilie miti atembee, niliruka kutoka kwa kiti nikazunguka hiyo nyumba yote na nikaweza kukuja bila kuumwa ni mgongo na mguu. Ati ni mimi natembea na sikuwa natembea vizuri, ni mgongo nikiwa straight.
Tumpe Yesu makofi mazuri.
Haya, ikafika ni hiyo mpango ya kando, ukasomeshana ukasomeshana.
naomba msamaha mahali nilisema mno, ukimuona kwanza hiyo nisamehe. Na nikaambia Mungu, nilisema mno ukimuona wakati ulisema utatuma kunguni.
Ulisemaje?
Alafu kuna mende mingi zilifuata after kunguni, ninakuta mende ni mingi kwa kitanda, lakini huku kwa meza hakuna. Nikachukua jukumu, Pastor Sarah akiamka saa 9 ya usiku kuomba, namfuatilia, tunaomba mpaka saa ile atamaliza.
Sasa kunguni hao wakawa wanakukula wewe peke yako.
Hata kwa kiti. Ndio maana nikaamua nikasema, kwanza nilitoa moja kubwa na nikasema kwangu hakukuwa kunguni. Mbona Pastor Ezekiel kweli atumie watu kunguni? Aki tunaomba msamaha wa mpango wa kando, tusamehewe na watoto wetu tuombe wakombolewe.
Wasamehewe, tumpe Yesu makofi mazuri. Wanaojifanya wajeuri tuwatumie kunguni. Unajua hawa unajua niliambia watu Nairobi, mnafikiria hawa wanyama hawanisikii, wananisikia tu. Sasa leo hii natamani nipeleke burukenge kwa nyumba ya mtu kama 5 hivi, wale wako na afya. Ukimpata kwa nyumba ni wewe ndio unahama, si yeye. Ama ninafanya vibaya nikituma hao wanyama huko? Nani alikuwa huko Jacaranda? Si niliambia watu wanafikiria mimi wanyama hawanisikii? Wanasikia. Hata leo ukitaka waingie kwako niambie tu, nitawatuma. Unaniambia ni wangapi? Wao wanakukula wewe peke yako. Mamangu ananiangalia sijui yeye pia anataka wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu wa Musa yuko na hajakufa. Aliyezamisha Farao na jeshi lake yuko na hajakufa. Aliyeangamiza wazao wa kwanza wa Misri yuko na hajakufa. Aliyetumana nyoka wa shaba akatafuna nyoka wote wa Misri yuko na hajakufa. Aliyechukua mali yote ya Misri achukue mali akupatie wewe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya, Hosanna. Haleluya. Yesu.
Hallelujah, Hosanna.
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 Bwana Yesu.
Hallelujah, Hosanna.
Hey Yesu.
Hallelujah, Hosanna.
Bwana Yesu.
Hallelujah, Hosanna.
Oh Yesu.
Hallelujah, Hosanna.
Haleluya.
Hallelujah, Hosanna.
Bwana Yesu.
Hallelujah, Hosanna.
Haleluya.
Hallelujah, Hosanna.
Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mpango wa kando aliyechukua mabwana za watu wanashikwa na vipele na majipu na wengine wanatafunwa na kunguni, mimi natamani mbarikiwe, mfunguliwe, mtendewe mpaka aliyekudharau akuheshimu. Siku yoyote tu unapokanyaga madhabahu, yale maneno ya yule kijana wangu yatimie kwenu. Pesa sio shida, shida ni matumizi. Pokea hiyo nyota hiyo, pokea hiyo nyota hiyo, pokea hiyo nyota hiyo, pokea nyota ya ndoa, pokea nyota ya utajiri, pokea nyota ya mali, pokea nyota ya uzao, pokea nyota ya fedha. Shout hallelujah! Mote mwenzako kidole, mwambie cheza na ndoa yangu, kunguni wanakuja.